Asanteni sana. My name is Engineer Hersi Said, ni rais wa klabu ya Young Africans. Leo tuko hapa panaitwaje?
KICUKIRO.
KICUKIRO, katika makao makuu ya World Food Program on behalf of Young Africans and the rest of the leaders, technical staff under Miguel Gamondi, our head coach, but more likely kwa urafiki tuliokuwa nao wa karibu sana, President wa APR ambaye pia ameungana na sisi hapa, wanahabari, lakini pia kwa kipekee ubalozi wa Tanzania uliokuwepo hapa Rwanda, ukiwakilishwa na kakaangu Moses, lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji, executive committee members of our club, pamoja na mwakilishi kutoka wizara ya hapa Rwanda inayoshughulika na mambo ya maafa na wizara ya mambo ya nje. Nichukue fursa hii kushukuru sana watu wote ambao wameshiriki katika kuandaa event hii. In short, event hii au tukio hili ni tukio ambalo linafanywa na klabu ya Young Africans kurudisha kwenye jamii ya Wanyarwanda. Tukumbuke mwezi wa 5 mwaka 2023 tukio la mafuriko ambalo lilitokea hapa Rwanda ambalo liliweza kupoteza maisha ya watu wasiopungua 180, lakini kiacha mamia ya nyumba na miundombinu kadhaa ikiwemo barabara, hospitali na majengo kadhaa muhimu katika maendeleo ya nchi hii yaliweza kuchukuliwa na mafuriko. Ukiachilia mbali maisha ya watu ambao pia yalipotea kutokana na mafuriko hayo, klabu ya Young Africans iliona ni muhimu wakati ikiwa inakuja kucheza mchezo wake hapa Kigali dhidi ya klabu ya El Merreikh utakaochezwa kesho, iliona ni muhimu kurudisha kwenye jamii ya Wanyarwanda ambayo sehemu ya jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. So we have a lot of fans here in Rwanda. There is a big support of Young Africans in Rwanda. In exchange to that, na sisi kama viongozi we have taken an opportunity of returning to the community of Rwandese. Support ambayo Young Africans inaifanya kama charity ni culture ambayo ipo muda mrefu kwenye klabu yetu hii. Tumekuwa tukifanya kwenye mechi zetu zote ambazo tunacheza, kurudisha kwenye jamii ambayo ina mahitaji. Tunapeleka kwenye watoto yatima, wakina mama ambao wako kwenye wodi za hospitali, watoto ambao ni wagonjwa, lakini pia watoto wa mitaani ambao wana difficulties in life, lakini pia wazee na watu kadhaa ambao wana mahitaji maalum. Na safari hii tukiwa hapa Kigali tumeleta mchango wetu kwenye jamii ya watu ambayo walipata madhara ya mafuriko yaliyotokea hapa Rwanda. Mchango wetu kama Young Africans utakuwa ni mifuko 200 ya cement ambayo tunaiona hapa nyuma yetu, 200 bags of cement, lakini pia kutokana na nafasi iliyokuwepo tutachangia pia Tunapeleka kwenye watoto yatima, wakina mama ambao wako kwenye wodi za hospitali, watoto ambao ni wagonjwa, lakini pia watoto wa mitaani ambao wana difficulties in life, lakini pia wazee na watu kadhaa ambao wana mahitaji maalum. Na safari hii tukiwa hapa Kigali tumeleta mchango wetu kwenye jamii ya watu ambayo walipata madhara ya mafuriko yaliyotokea hapa Rwanda. Mchango wetu kama Young Africans utakuwa ni mifuko 200 ya cement ambayo tunaiona hapa nyuma yetu, 200 bags of cement, lakini pia kutokana na nafasi iliyokuwepo tutachangia pia mabati 70 ya kisasa kabisa yatakayoenda pia kusaidia community ambayo imepoteza nyumba zao na makazi baada ya kutokea mafuriko hayo. Kama nilivyosema, jamii ya Wanyarwanda ilipata shida, na sisi kama Young Africans lazima tutie mkono wetu katika kusupport community ambayo imepata shida hiyo. So nichukue fursa hii kwa uchache kabisa kukabidhi mifuko hii ya simenti ambayo iko mbele yetu, lakini pia kuchukua fursa hii pia baadaye kukabidhi mabati ambayo yatakayokuja hapa na kupokelewa na wizara inayohusika na mahusiano ya kimataifa, lakini pia maafa katika serikali ya Rwanda. Baada ya kukabidhi hapa, tutakuwa sasa sisi kama Young Africans tumetekeleza act of charity ambayo imekuwa ni culture yetu kila tutakapokuwa tukicheza mechi za ugenini. Lakini zaidi ya hapo ni washukuru sana wanahabari wa hapa Rwanda ambao mmejitokeza kwa wingi kuja kuifikisha message hii kwenye public, lakini pia nawaona wanahabari pia kutoka Tanzania ambao wako na sisi hapa ambao pia wamekuja kufikisha ujumbe huu. Kwa ujumbe ni muhimu sana ya kwamba sisi ni jamii moja, Watanzania, Wanyarwanda wote ni jamii moja, ni Waafrika, ni wa East Africa. Shida itakayompata Mnyarwanda ni sawa sana shida itakayompata Mtanzania, na sisi kama Waafrika wote lazima tuungane kwa pamoja kuja kusaidiana pale ambapo kutakuwa kuna shida. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana, kumshukuru sana President wa APR. Thank you for making your time and joining us here. And we wish you all the best on Sunday. I know you have a tough challenge against Pyramids, but we wish you all the best on behalf of Young Africans. Tunawatakia APR na Rayon Sports za hapa Rwanda katika mashindano ya kimataifa zifanye vizuri. Asanteni sana. The president of APR to attend this was the courtesy call that I made to him. Initially, he sent me a text yesterday to welcome me in Rwanda, and I've taken the same opportunity to invite him to attend this ceremony as well. So this is a very new beginning of our relationship between APR and Young Africans, and we are going to have a lunch or dinner together with the president just to open up the relationship. Yes, like I said before, football now has grown beyond boundaries, and we as Young Africans would love to open up relationship across the continent and help one another. As what we've done as Young Africans to support the community of Rwandese, it's the same that we can do football as well, which is our community.
Bongera akandi kamwe bagahita bananduza
Yeah, nichukue fursa hii kurekebisha kidogo. Young Africans ina mahusiano ya kimkataba na UNICEF na sio WFP. UNICEF. Young Africans ina mahusiano na UNICEF na sio WFP. Ina mahusiano na UNICEF na sio WFP. Na labda niseme mahusiano hayo ni yapi? Young Africans ndio klabu ya kwanza katika ukanda wa huu wa kwetu kushirikiana na Umoja wa Mataifa, na mahusiano kati ya Young Africans na UNICEF ni kitu kinaitwa IP, Implementing Partner. Implementing Partner ni partner ambaye anafanya majukumu ya United Nations kwa niaba yao. And hiyo concept ilitengenezwa baada ya kuona ya kwamba ziko program nyingi ambazo UNICEF wanataka wazifikishe kwenye jamii. Kupitia klabu ya Young Africans, UNICEF waliona ujumbe ambao wanataka kupeleka kwenye jamii unaweza kufika haraka. So we've done a number of projects na UNICEF, including COVID vaccine awareness.
Na hujazunguka, ndio mara ya kwanza umepita kidogo, ile umeona tu kidogo.
So kupitia UNICEF ambao walikuwa na mradi wa kuleta chanjo za COVID, waliona kupitia Young Africans they can pull the crowd na wanaweza pia kufikisha ujumbe kwa urahisi kuhusu uelewa wa uviko 19 na Na hizo vaccine zake.
Amesema ndio wamezee kutoka.
Kupitia hapo tulipewa hilo jukumu na tukalifikisha kwenye jamii kupitia wanachama wetu na mashabiki na platform zetu, na wanachama ambao walikuwa tayari kwa hiari yao waliweza kufanya mchango. Lakini pia tulikuwa tuna project ya pili ambayo UNICEF walileta kwa Young Africans ambayo ilikuwa ni awareness ya kolera. Kulikuwa kuna outbreak ya kolera Tanzania. Kolera nafikiri sijui mnahitaji hapa ni kipindupindu kwa Kiswahili, ni ugonjwa wa kipindupindu ambao kupitia UNICEF Young Africans ilipewa jukumu la kufikisha knowledge ya kuhusu kolera na jinsi gani unaweza ukajizuia kupata kolera. Kwa hiyo tumeendelea kuwa IP implementing partner wa miradi ya UNICEF, na kwa mahusiano hayo Young Africans imekuwa ikifikisha kwenye jamii ambayo inahitaji kuelimishwa miradi inayohusiana na UNICEF.
My name is Bruce from Metro. I want to ask you, Elmer have tried to make it more expensive for the game. Do you think that it's enough to be your supporting fan base, supporting your community, and do you think that it's enough to Young Africans, which is the club that is used to
Very good question. Sisi kama Young Africans tunajua kwamba tumekuja ugenini na bahati nzuri mechi imeletwa hapa Rwanda, Kigali, sisi kwetu ni kama nyumbani. Taratibu za mpira zilivyo, home team ndio yenye nafasi ya kupanga wakati gani mechi inachezwa, na hizo ni regulations, lakini pia viingilio vya mechi ni jukumu la home team kupanga. Kwa hiyo El Merreikh, kitendo cha wao kukuja na bei ambazo ziko juu ni haki yao ya kikanuni, wanayo hiyo right ya kufanya hivyo, na sisi kama Yanga hiyo haitutoi kwenye mchezo kwamba kwa kuwekwa kiwango cha juu labda ita affect performance yetu. We here, tumekuja hapa ugenini lakini nyumbani, na maudhui au reason ya sisi kuja hapa ni kutafuta ushindi regardless ya bei ya kiingilio na vitu vingine. Kitu kizuri ni kwamba kama nilivyosema, hii kwanza ni haki yao El Merreikh kama home team kuja na mfumo wa kikanuni unawaruhusu kupanga bei. Hata wangepanga uwanja leo uwe bure, ni haki yao ya kikanuni. So nachojaribu kusema wametumia haki yao ya kikanuni and we are not complaining about that. Lakini mwisho sisi tumekuja hapa kutafuta matokeo na hizi ni sehemu za challenges ambazo unaweza ukaenda vitani kukutana nazo. We're ready for the game tomorrow, na nichukue fursa hii kualika Wanyarwanda wote, wa Burundi wote, wa Tanzania wote ambao wamesafiri kutoka maeneo yao kuja kuiona Young Africans waje kesho, tuko tayari kwa ajili ya kuwapa burudani.
Thank you. Thank you very much.